Mambo yanayosababisha mwanamke kukoma hedhi kwa muda mfupi au kwa muda mrefu. Yaweza kuwa unapitia tatizo hili. Hedhi yako huwa inapotea kwa muda wa miezi miwili, miezi mitatu, halafu inarudi. Basi leo nataka tujifunze mambo yanayosababisha wewe kupitia tatizo hilo. Naitwa Dr. Boaz, daktari wa magonjwa ya binadamu, mganga mfawizi, Sambo Healthcare Polyclinic. Mwanamke yeyote unapoona kwamba hedhi yako imepotea kwa muda wa miezi mitatu mfululizo, jambo hilo linatakiwa likustue, uende ukatafute suluhisho, nini kinachoendelea katika mwili wako. Kuna mambo ya kawaida ambayo huwa yanamtokea mwanamke yanasababisha hedhi ikome kwa muda au kwa muda mrefu. Mambo hayo hayahitaji kukustua sana, lakini kuna mambo yanayoendelea yanaweza kukustua pale ambapo unakuwa haupo kwenye kundi la watu ambao wana tatizo la hedhi kukoma kwa muda mfupi kwa sababu fulani fulani. Mfano, endapo hedhi yako inakoma, unatakiwa ujichunguze. Cha kwanza, je, una ujauzito? Nenda kanunue kipimo au nenda hospitalini, jipime. Chukua mkojo, jipime kwa kutumia kipimo cha kupima mimba kinaitwa UPT. Baada ya kujipima na ukajigundua kwamba hauna ujauzito, basi sababu ya kukoma hedhi kwa miezi yote hiyo sio mimba. Jambo la pili ambalo unatakiwa ujichunguze haraka haraka, je, uko unanyonyesha? Kama unanyonyesha, ile homoni inayokufanya upate maziwa uweze kumnyonyesha mwanao, homoni ya prolactin. Homoni hii ya prolactin inapokuwa iko juu kukupatia maziwa, homoni hii pia huwa inasababisha mwanamke hedhi yake kukata kwa muda, na kwa sababu homoni hii huwa inazuia mayai yasikomae. Ndio maana wanawake wengi wanaonyonyesha watoto mara kwa mara hushangaa ya kwamba muda wote wa kunyonyesha hedhi yao huwa inakata, na baada ya kusitisha kunyonyesha hedhi hurudi, au baada ya kupunguza zile frequency za kunyonyesha hedhi yake hurudi. Kwa hiyo kama unanyonyesha, yaweza kuwa ni sababu mojawapo ya wewe hedhi yako kukoma kwa muda. Jambo jingine ni kama umeondolewa kizazi. Kama umefanyiwa operation ya kuondolewa kizazi kwa sababu kadha wa kadha zilizokutokea, labda ulikuwa na uvimbe au kwenye ovary au kwenye kizazi, wameondoa kizazi. Baada ya kuondoa kizazi, basi ni vigumu sasa wewe kuanza kuona damu kila mwezi. Hayo makundi niliyoyataja, kama wewe haupo kwenye hayo makundi yote, basi unatakiwa uchunguzi wa kina zaidi kuweza kujua nini kinachoendelea. Lakini ni kawaida kwa mwanamke anapokoma hedhi au anapoelekea kukoma hedhi, damu yake kuwa inasuasua kila mwezi. Yaani hedhi yake inakuwa inasuasua. Inaweza ikawa inakuja miezi miwili, inapotea, inakuja, inapotea. Kwa kama wewe una zaidi ya miaka 45, yaweza kuwa hizo ni dalili za awali za kukoma hedhi. Kuna mambo mengine ambayo huwa yanasababisha mwanamke kukoma hedhi. Jambo la kwanza ni kuwa na uzito mkubwa kupindukia. Mwili wa binadamu unapoubebesha mafuta ya ziada kwa muda mrefu, mwili wa binadamu huwa unayatambua yale mafuta ya ziada kama kivamizi cha mwili, sio sehemu ya mwili. Kwa kinga ya mwili huchachamaa kuanza kupambana na yale mafuta yaliyokaa kwenye viungo vya mwili pasipostahili. Hali hiyo huibua mzio sugu, kwa kitaalamu tunasema low grade chronic inflammation. Hali hiyo huwa inastua ovary, ovary zako zinaacha kukomaza mayai. Kitu kikubwa kinachomfanya mwanamke aone damu kila mwezi ni pale mayai yanapokuwa yanakomaa vizuri katika ovari zake. Kwa hiyo kitu chochote kinachozuia mayai kukomaa kinaweza kusababisha mwanamke hedhi yake kuwa inakoma kwa muda. Kwa hiyo utashangaa kwamba Kadiri uzito wako unavyokithiri ndivyo unavyokumbana na tatizo la hedhi kuwa inapotea kwa muda halafu inarudi. Na unaweza ukashangaa kwamba inaweza ikapotea moja kwa moja endapo usipokuwa makini kulishughulikia hilo tatizo mapema. Kwa hiyo kama una uzito mkubwa hivi ninavyoongea, tambua ya kwamba ni moja ya sababu ambayo inaweza kukuathiri. Uzito mkubwa unaweza ukamwathiri mtu kwa namna tofauti tofauti. Mwingine unaweza ukamsababishia shinikizo la damu, mwingine unaweza kusababishia matatizo ya jointi na mifupa, mwingine anaweza kusababishia tatizo la kisukari, pumu ya kifua, lakini mwingine linaweza likamfunga uzazi. Kwa hiyo nakushauri kama una uzito mkubwa, jaribu kupunguza kilo kadhaa ambazo umezidisha ili urefu wako na uzito wako viweze kuendana. Lakini pia mtu yeyote ambaye amedhoofishwa na maradhi au amedhoofishwa na lishe mbaya, inaweza kuwa wewe hujui jinsi ya kupangilia chakula chako vizuri. Pale unapopata njaa, jinsi unavyounda sahani, unaundaje sahani yako? Unajikuta ya kwamba watu wengi wanapotaka kwenda kula, wanachokula ni vyakula ambavyo havina virutubisho vingi. Labda unakula slesi kadhaa za mkate pamoja na chai, umeweka sukari tupu. Sasa mle hupati virutubisho vya kutosha, kwa hiyo unajikuta kwamba unakonda kupindukia. Hali hiyo inaweza ikasababisha mwili wako kupoteza virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo unapopungukiwa virutubisho, vitamins, minerals huwa zinasaidia kuweza kusaidia mayai yaweze kupevuka kila mwezi. Kwa hiyo unapodhoofika kupindukia kwa sababu ya maradhi sugu au kwa sababu ya lishe duni, hali hiyo inaweza ikakusababishia wewe hedhi yako kukoma. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye uzito mkubwa kupindukia au mtu aliyekonda kupita kawaida, hali hiyo inaweza ikaathiri mzunguko wako wa hedhi. Jambo jingine ni mwanamke anapokuwa na uwezo mdogo wa kutumia vyakula vya sukari na wanga, na mwanamke anapokuwa ni mgonjwa wa kisukari rasmi. Ugonjwa wa kisukari hauji ghafla, ni ugonjwa ambao unajisuka kwa muda mrefu. Inachukua miaka 5 mpaka 10 ugonjwa wa kisukari kujitokeza. Hiyo ndo natural history ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo unaweza ukawa unaumelea uzito mkubwa kupindukia, mwili wako umeanza kupunguziwa uwezo wa kutumia sukari kutokana na mafuta mengi ambayo umeweka mwilini mwako kwa sababu ya vyakula unavyokula na mfumo wa maisha ambao umeamua kuchagua. Hali hiyo inaweza kusababisha mwili wako uwezo wa kutumia sukari kupungua, na hiyo ni moja ya chanzo kikubwa cha ovari zako kusitisha kukomaza mayai, na hali hiyo inaweza ikasababisha hedhi yako kuwa inapotea kwa muda. Kwa hiyo wanawake wengi ambao pia wanakosa hedhi kwa muda, unaweza wakuta wako kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari, ni pre-diabetic. Lakini pia wanawake wengi ambao tayari wana ugonjwa wa kisukari, hedhi inaweza ikakata kwa muda kwa sababu kisukari haujakidhibiti vizuri. Ndio maana kuna wanawake wengi tu wamefungwa uzazi kwa sababu miili yao ina uwezo mdogo wa kutumia vyakula vya sukari na wanga. Ndio maana wanapopewa dawa zinaitwa metformin, ambayo ni dawa za awali za kutibu ugonjwa wa kisukari, huwa miili yao huweza kurudisha uwezo wa kurutubisha mayai kila mwezi, na unashangaa mwanamke anabeba ujauzito. Kwa hiyo lazima tuangalie mambo yanayosababisha mwili wako kupunguza uwezo wa kutumia sukari. Lazima pia tuimarishe uwezo wa mwili wako kutumia sukari ili kuweza kurudisha uwezo wa ovari kupevusha mayai kila mwezi, ili uwe unapata hedhi kila mwezi. Jambo jingine ambalo linaweza kusababisha mwanamke kukoma hedhi kwa muda ni mwanamke anapokuwa na homoni tawala za androgens. Androgens ni homoni za kiume. Jamani, tunaposema homoni za kiume maana yake ni kwamba kuna homoni ambazo huwa zinatawala sana kwa wanaume, zinazotuonyesha sisi kwa nini sisi ni wanaume. Zinatupa ndevu, sauti tofauti na ya mwanamke, zinatupa nguvu tofauti, matamanio kwa jinsia tofauti. Homoni hizo zinaitwa testosterone.
Mwanamke pia homoni hizi huwa anazo. Biolojia inasema hivi, mwanamke huwa anatengeneza homoni za testosterone, halafu hizi homoni za testosterone ndizo hubadilishwa kuwa estrogen. Kitendo hicho kitaalam tunaita aromatization. Kwa hiyo kumbe mwanamke anapokuwa na homoni tawala za kiume kuliko homoni za estrogen, hali hiyo pia husababisha mayai kutokupevuka vizuri, unapata polycystic ovary na polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo kama ushawahi kuambiwa una tatizo hilo la mayai kutokupevuka vizuri, hali hiyo inaweza ikasababisha wewe kupata tatizo la hedhi kupotea. Mbali na hivyo, homoni ya prolactin inapotawala katika damu tunaita hyperprolactinemia. Hali hiyo pia inaweza ikasababisha mwanamke kukoma hedhi kwa muda. Hali hii huambatana na maziwa kuwa yanajaa, maziwa kutoka kwenye chuchu. Hali hii pia huwa inaambatana na maumivu makali wakati wa hedhi, hamna kabisa hamu ya tendo la ndoa. Hayo yote huashiria kwamba homoni hii yaweza kuwa ni tawala kwenye damu yako. Jambo jingine ambalo linaweza kusababisha hedhi kupotea kwa miezi kadhaa ni mwili kuwa katika msongo wa sumu zinazoitwa radikali huru, yani free radicals. Sumu hizi huwa zina tabia ya kujeruhi mwili na kusababisha mzio sugu mwilini. Sumu hizi zinapatikana hasa kwa wanawake wengi ambao wana tabia ya kuvuta sigara au madawa yoyote ya kulevya. Sumu hizi mwanamke anaweza kuzipata kutoka kwenye vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta yaliyochomwa kwa muda mrefu. Kibaya zaidi, wengi majumbani mna tabia ya kukaanga chakula kwa kutumia mafuta mengi, na yale mafuta mnayahifadhi, mnakuja kupikia vyakula vingine au mnayakaanga kwa zaidi ya mara moja. Kitendo cha kukaanga mafuta ya mbegu za mimea ambayo ni dhaifu kwenye moto kwa kuyarudiarudia, kitendo hicho kinaweza kukufanya mwili wako ukazidiwa na radikali huru na ukawa kwenye msongo wa sumu nyingi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unasumbuka na hedhi haiji kwa wakati, halafu hapo hapo unasumbuka na matatizo ya pumu ya kifua, hapo hapo unasumbuka na matatizo ya allergy ya ngozi, hapo hapo unasumbuka na matatizo ya allergy, mafua yasiyokoma, unasumbuka na matatizo ya magoti, kukosa usingizi, uchovu na kadhalika. Mambo hayo yote yanaweza yakawa yanasababishwa na kitu kimoja, na hicho kitu ndicho kinachosababisha usiweze kupevusha mayai kila mwezi, na hicho kitu ndicho kinachosababisha uwe unakosa hedhi kila mwezi. Jambo jingine ni kuwa na maradhi ya tezi shingo. Kuna tezi shingoni inaitwa thyroid gland. Tezi hii inapougua ukapatwa na magonjwa kama Hashimoto's thyroiditis au Graves disorder au ugonjwa wowote katika tezi ya thyroid gland, hali hii inaweza ikasababisha wewe kukosa hedhi kwa miezi kadhaa au ukakosa hedhi moja kwa moja endapo usipolitatua tatizo mapema. Tatizo hili linaweza likaambatana na uchovu, kukonda sana au kunenepa kupindukia. Tatizo hili linaweza likaambatana na hasira, joto kali hata wenzako wanapokuwa wanasikia kuna joto la kawaida, baridi kali wakati wenzako wanasikia baridi la kawaida. Hali hiyo inaweza ikaambatana na njaa au matamanio ya kula kula ovyo. Unaweza ukalitatua hilo tatizo kwa kufanyiwa uchunguzi wa kina kwa kutumia sampuli za damu. Jambo jingine ambalo linaweza kusababisha hedhi kupotea kwa miezi kadhaa ni matumizi ya dawa za homoni. Unaweza kuwa unatumia dawa za homoni katika mfumo wa vidonge au sindano. Jambo hilo linaweza likasababisha kuvurugika kwa homoni za ndani na kusimamisha ovari kukomaza mayai kila mwezi.
Nimekuambia kwamba jambo lolote linalosimamisha ovari zako kukomaza mayai kila mwezi linaweza likahitilafu mwenendo wa mzunguko wako wa hedhi na usiweze kupata hedhi kila mwezi. Hivyo basi, dawa zozote za vidonge ambazo ni za homoni, dawa hizo zinaweza zikakuathiri wewe kuweza kupata hedhi kila mwezi. Kwa hiyo kama wewe unatumia dawa zozote au una tabia ya kutumia dawa za kuzuia mimba, una tabia ya kutumia dawa zozote au daktari kakuanzishia dawa zozote za homoni. Kwa mfano, unaweza ukawa na matatizo ya magoti, unaweza ukawa na pumu ya kifua, unaweza ukawa na pumu ya ngozi, daktari kakuanzishia dawa kama mfano prednisolone. Dawa hizi zinaweza pia zikaathiri mzunguko wako wa hedhi. Jambo jingine ambalo linasababisha mwanamke kukosa hedhi kwa miezi kadhaa ni matibabu ya kansa. Wanawake wengi ambao wanapata matibabu ya kansa kama chemotherapy na radiotherapy, hali hii huleta mzio sugu mwilini. Mwili unapokuwa unatumia hizo dawa, mwili huwa unajeruhika kwa namna moja au nyingine, ovari huwa zinasimama kuendelea kukomaza mayai. Kwa utashangaa kwamba unapokuwa unapata matibabu hayo, hedhi inaweza ikakata kwa miezi kadhaa, lakini baada ya matibabu hayo hedhi inaweza ikarudi na ukaanza kupata hedhi kama kawaida. Kwa hiyo kama wewe unapata matibabu ya namna hiyo, tambua ya kwamba hiyo ni mojawapo ya athari ndogo ndogo za matibabu hayo unayopata. Pia wanawake wengine huwa wanapotoka mazingira fulani kwenda mazingira fulani, ovari huwa ina sensi hayo mabadiliko, na mabadiliko hayo huwa yanasababisha hedhi kubadilika au kuvusha miezi kadhaa bila kuona hedhi yako. Changanya sasa kama umesafiri, umeenda vacation, halafu ulaji wako sio sahihi kule ulikoenda, unaweza ukashangaa kwamba umeenda vacation, umekaa kule, umerudi, bado hedhi yako haijapatikana kwa sababu umebadilisha mazingira na ulaji wako sio sahihi. Mambo hayo yote endapo ukiyachunguza kwa kina na ukayafuatilia kwa kutumia vipimo bila kubashiri, inaweza kukusaidia wewe kugundua nini chanzo cha wewe kuwa unakosa hedhi kwa miezi kadhaa halafu inarudi. Jambo jingine ambalo sitaki nisahau, nimekuwa nikiona wanawake wengi hasa mabinti wadogo hedhi kuvurugika kwa muda. Hali hii husababishwa tu na maambukizi katika njia ya mkojo, tunasema urinary tract infections. Kwa UTI ambayo ikali inaweza ikasababisha mwanamke kutokuona hedhi kwa muda wa miezi kadhaa na au hedhi yake kuwa inakuja ovyo ovyo. Lakini ukishatibu hili tatizo unashangaa mwanamke anaona hedhi kama kawaida. Ushauri wangu ni kwamba watu wengi mmekuwa mkijitibu matatizo ya mvurugiko wa homoni kwa kuhisia kwamba haujafanya uchunguzi yakinifu kujua nini kati ya haya yote niliyoyataja yanayoendelea katika mwili wako, ili kwamba upewe matibabu yanayolenga kwenda kutatua mzizi wa tatizo. Nimekuwa nikikutana na wanawake wengi wanalalamika, daktari, mimi nimekuwa nikikosa hedhi kwa miezi kadhaa, lakini nikitumia dawa za homoni ninapata hedhi. Nisipotumia dawa hizo za homoni sipati hedhi. Kwa nini mimi sipati suluhisho la kudumu? Njia pekee ya kuweza kupata suluhisho la kudumu sio kukupatia hizo dawa za homoni kutumia. Jambo ni kuangalia sababishi ni nini. Baada ya kuangalia chanzo cha tatizo, kikatibiwa hicho chanzo, basi hautakuwa kwenye heka heka hizo ambazo zinakukera kila siku. Hedhi yako inakuwa haiji bila kutumia dawa za homoni. Nina imani umepata elimu ya kutosha katika somo hili ambalo nimekuletea leo. Mungu akubariki sana kunitazama kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hapa nimefika mwisho. Kama unahitaji kujifunza zaidi, nina video zangu nyingi sana zinazoelimisha matatizo ya homoni, jinsi gani yana uhusiano na chakula na mfumo wa maisha. Unaweza ukatembelea katika YouTube channel Natumia Dr. Boaz Mkumbo MD.